Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Frank Marandu, pembeni yangu ni mke wangu Deborah, na huyu ni mtoto wetu wa kwanza anaitwa Ezra. Tunapenda kumshukuru Mungu sana kwa sababu ya mtoto wetu huyu wa kwanza, jinsi ambavyo Mungu amemtetea na mauti. Tangu tukiwa kule Ngaramtoni, tunakumbuka wakati ule baba aliwahi kumwombea madhabahuni, kama mna kanisa linakumbuka. Wakati ule mtoto wetu alikuwa na miezi kama 6 hivi, lakini alikuwa shingo haikazi, mikono, miguu, ukimweka chini, yani anakuwa kama mlemavu.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Twakuinua, twakuinua Bwana, unastahili sifa zote Baba. Oh, twakuinua Baba, twakuinua, unastahili mtakatifu. Haleluya, haleluya, haleluya Bwana, tunakuabudu Yesu. Haleluya, haleluya. Twainua mikono yetu tukisema haleluya Yesu, haleluya Baba, haleluya, haleluya, haleluya. Bwana tunakuabudu. Haleluya.
Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani?
Ni mchawi.
Umetoka wapi?
Kwao.
Eh?
Kwao.
Kwao. Kuja kufanya nini?
Kwa nini? Kwa nini amepata? Tulifunga eti jamani. Tulifunga.
Ulimfunga nini?
Imekuwaje? Imekuwaje akapata? Imekuwaje?
Simama juu kwa jina la Yesu. Ninyi ni akina nani mnataka kuleta uharibifu kwa huyu mtoto? Eh?
Nimesema tumeungana na wachawi.
Kwa nini mnataka kuharibu?
Lazima nimesema. Lazima nimesema. Haendi popote. Naachilia kilia. Atalia kwa nini? Wewe ndio umesababisha. Kwa nini umemwombea? Kwa nini nilificha sana?
Utaki wafunguliwe? Walipanda uharibifu juu ya mtoto ili mtoto asikue, ili mtoto aje kuwa mateso kwao. Ni roho za kichawi pamoja na mizimu ya upande wa kwao ambao wakutaka aokoke, afunguliwe. Sema moja.
Kwa nini unamwombea? Nimepiga vita kule kwa mpaka kwenye usia vita, nimepiga vita sana. Ashukuru wewe umemwombea. Ashukuru asinge sana kwambia. Nilikuwa namuoa. Namuoa.
Sasa usiulishashindwa, hiyo imebaki ni historia.
Namuoa.
Na maasira yako ondoa, na kila mtego uliotegea juu ya mtoto, juu ya ndoa hii, juu ya dada huyu. Sema moja, sema mbili, sema tatu na mwisho. Amen.
Ushuhuda unaendelea.
Lakini baada ya kuombewa pale tumeona jinsi ambavyo Mungu amemtetea na amemlinda.
Na hata sasa ni mzima kabisa na yuko vizuri.
Amen.
Tunapenda kumshukuru pia Mungu kwa sababu ya mwezi wa Disemba aliugua sana, akawa amelazwa, ilifikia mpaka point ambayo alienda wakamweka ICU anapumulia mashine, lakini tunashukuru Mungu kwa neema yake tu na amemponya na sasa ni mzima kabisa na hakuna shida yote.
Pe Yesu makofi kabisa. Asante.
Clap for Jesus.
Hata yeye anajishangilia kabisa. Hello.
We can see even the child is happy.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Amina. Mama, una neno la kusema?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Majina yangu naitwa Deborah Frank, ni mume wangu. Na mshukuru Mungu sana kwa kuendelea kumpigania mtoto wetu toka akiwa tumboni niseme, kwa sababu unakumbuka nikiwa mjamzito wakati nina mimba ya wiki 7 nilienda kwa mchungaji akaniambia, Deborah wewe ni mjamzito. Nikamwambia ndio. Akaniambia basi uanze kliniki sasa hivi. Nikaenda kliniki, mchungaji akawa amenipa maelekezo kipindi nilikuwa mjamzito, kila wakati kila baba anapokuwa anaita matatizo sugu niwe natoka mbele. Namshukuru Mungu nilivyojifungua huyu mtoto akati amefikisha miezi 5 nilienda kwa mchungaji nikamwambia mbona mtoto wangu hakui, yani alikuwa hakui wala haongezi uzito. Kwa hiyo nikienda kliniki manesi atakwambia wewe mlishi mtoto unakula tu unanenepa, mtoto anakonda. Lakini namshukuru Mungu baada ya baba kumfungua kipindi kile, yani ndio ukuaji wake ukaanza, akaanza kuongezeka uzito, akaanza kula, akaanza kukua. Kwa hiyo akawa anakuwa hatua kwa hatua.
Weka chini ashangilie Bwana.
Namshukuru Mungu sana. Kutembea kwake hivyo, yani kila wakati, kila hatua ambayo alikuwa anapiga, baba alikuwa anamuombea. Ilifika hatua alifikisha miaka 2 akawa hatembei. Siku moja niko hapa mbele, baba akamuombea, akamgusa sana miguu, akawa anaitingisha tingisha. Haijafika hata miezi 4 akaanza kutembea. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana sana sana.
Pe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus, church.
Na kweli wangapi wanamkumbuka huyu mtoto?
How many people remember this child?
Wazazi walikuwa hawana hata amani na furaha kabisa.
The parents were not happy about it
Maana mtoto shingo ilikuwa ukifanya hivi kalandembuka, akiwezi kusimama, akawezi kufanya chochote.
because the child was not joining the board parts were not joining.
Leo mtoto anasimama, leo mtoto shingo yake amekaa vizuri, leo ufahamu wake umekaa vizuri.
But today we can see the child walking and growing in the well progress.
Anamshangilia Yesu kwa makofi. Mungu akubariki rafiki.
Amen.
Mpe Yesu makofi kabisa.
God bless you, friend. Clap for Jesus.
Wow. Nenda kwa dadi huyo. Na anashangilia, hana shida.
He's also clapping for Jesus.
Yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu.
Possible to a man is possible to God.
Baba, tunakushukuru kwa utukufu wako. Amen. Mungu awabariki sana.